Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ba'd. Safari yetu imeanza jana, leo ni kipindi cha tatu katika dakika zetu za kila tutapokutana dakika 30. Kwanza, kuna swali lolote kuhusiana na ya jana na ya leo? Kama kuna swali lolote tulitreat kabla hatujaenda mbele.
Sikuelewa
Ipi?
ile hadithi inayosema kwamba Uislamu umekuja aliyekuwa ni mgeni na utaondoka aliyekuwa ni mgeni.
Exactly. Tulivyoachana na nyinyi nikahisi hatukuielezea. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaa alislamu gharibun wa sayaudu ghariban kama badaa, tuba lilghuraba, tuba lilghuraba, tuba lilghuraba. Uislamu umekuja ni mgeni. Ukikutana na mgeni lazima utake kumjua ni nani, utamuuliza maswali, wewe ni nani? Akakueleza yeye ni nani. Yawezekana katika kukueleza kwake ukamkumbuka, niliwahi kukusikia mimi, au siwe na idea naye kabisa. Kama nilivyokutana na wewe mara ya kwanza hukuwa na idea na mimi. Kwa hiyo Uislamu umekuja ni mgeni, hakuna anayeujua. Kwa nini hakuna anayeujua? Watu wa zama hizo walikuwa wanaabudu masanamu katika nyumba tukufu. Tena wanatoka majumbani kwao wamepiga masuti na matai na nini ya zama hizo. Wakifika mlangoni pale wanavua kila kitu. Anavua kila kitu, anaweka kando, anaingia sasa kwenye nyumba ya ibada mweupe pepepe kama alivyozaliwa, na mwenzie na mwenzie na mwenzie. Hiyo ndio hali ya watu wenyewe. Uislamu kaja ukakataza, ili halipo, hili halipo, wanashangaa, mbona ni mageni? Wazee wetu hawakuwa na haya. Unanipata? Haya. Wasayaudu ghariban kama badaa, na Uislamu utarudi ukiwa ni mweupe, ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Kivipi? Wenye kusoma Uislamu wanausoma, matendo yao hawatofautiani na yale ambao sio Waislamu, sio Waislamu. Pamoja na kwamba wameusoma Uislamu, lakini hawakubadilika kimatendo, kiasi ambacho kwamba kanzu hii ndio inaweza kukudhihirishia kwamba yaonekana huyu anaingia msikitini, au huyu ni mwenye imani ya watu wa kuingia msikitini kwa kanzu. Lakini kama hakuvaa kanzu, ukifata matendo unaweza usimtofautishe. Sijui umenipata? Ndio hivyo kwamba Uislamu utarudi ni mgeni kama ulivyokuja. Hiyo ni moja ya tafsiri. Ama kuhusiana na hadithi hiyo tulivyoileta, tulichokimaanisha kwamba Uislamu umekuja na kila kitu kilichoko duniani, lakini Waislamu wameghafilika kana kwamba hawana kila kitu, kiasi ambacho kwamba mimi binafsi sikujuapo kwamba nilikuwa nikisikia mashehe wakizungumza Uislamu una kila kitu, lakini hawaprove una kila kitu kivipi. Haya, nikabahatika nikaondoka nikaenda nikasoma dini. Baada ya kwenda kusoma dini, nilibahatika nikaenda katika nchi ya watu ambao kwamba kabla mtu kusoma shule za mazao, kabla mtu kusoma shule kesha hifadhi msahafu. So mwalimu wa mathematics akianza new chapter anakuja na aya inayoendana na chapter hiyo.
Anakuja na hadithi, hadithi inayoendana na chapter hiyo. Humu ndani ya Qur'an tumeyaishi. Mimi baada ya kumaliza kusoma dini, sababu mimi background yangu ni secular, nikaenda nikajoin faculty ya mathematics. Na wale tuliosoma nao wanajua hiyo za habari. Al-Khidri kishamaliza, wenzio wanarudi Tanzania, mimi nikabaki, nikaenda nikasajili tena mwaka wa kwanza mathematics. Nikasoma miezi 8, fitina zikatokeza na nini, nikaacha. Nikaenda nikajoin masters ya management chuo hicho hicho kwa kulipia. Fitina ilitokeza kwamba nimeshasoma dini sikulipia, wengine walikuwa wanalipia, so sitosoma tena hiyo faculty bila kulipia, nilipie. Nikaona basi si tatizo, ngoja ni kama hali ndio hiyo, ngoja nikatize. Nikakatiza kusoma, nikaenda nikafanya elimu ya utawala na uendeshaji. Stili kule tukaenda tukayakuta yale yale, husomi new chapter, aya inakuja, hadithi inakuja na nini inakuja. Sasa sisi tulioisoma dini tunayaona wazi wazi. Kule tulivyokuwa tukisoma, tulikuwa tunasoma, hatukuyaona wazi wazi kama vile tulivyokwenda kuwakuta hawa watu wa sekula wanavyozitumia hizo aya na hadithi katika maswala yenyewe. Kwa hiyo leo hii wapo watu wamesoma UD, wakasoma elimu ya uendeshaji, lakini hawana habari kwamba hii elimu ya uendeshaji imo ndani ya nini? Ya Qur'ani yao. Hawana habari, wameghafilika. Ndio hivyo Uislamu utaondoka ni mgeni kama ulivyoanza, watu hawaujui. Sina uhakika kama nimekujibu. Na nashukuru. Tumeshaanza tayari kwamba tunaenda na somo hili na tunakupatia moja ya dalili katika Qur'an. Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nini tafsiri yake? Sikumuumba jini na mwanadamu isipokuwa tu kwa lengo la waje waniabudu. Hivyo ndio Allah anavyosema. Nini kinachotufaidisha ndani ya aya hii? Kwamba Allah kaumba kwa lengo, basi na sisi tuwe wenye kutenda kwa lengo. Yaani ukikutwa wafanya jambo, ukiuliza kwa nini unalifanya hivi, itakuwa ni upumbavu kujibu si kwa kitu. Fanya kila jambo unalolifanya kwa lengo. Ukiwa ni mwenye kufanya kila unalolifanya kwa lengo, haitokuja kutokeza hata siku moja ukajikuta wewe ni mchezaji wa ngoma sio yako. Mchezaji wa ngoma sio yake kivipi? Hata waona watu wanafanya naye anafanya bila kujua sababu kwa nini wanafanya. Aya nyingine Allah anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Je, hivyo ndio mnadhani kwamba tulikuumbeni? Allah anasema tulikuumbeni, mnadhani tulikuumbeni bila sababu yoyote tu, kukuumbeni tu bila kuweko sababu, bila kuweko lengo. Halafu akaendelea akasema, wa annakum ilaina la turjaun, na mkawa mnadhani kwamba kwetu hamturudi. Kwa nini turudi kwa Allah? Kwa nini Allah katukumbusha kwamba tusije tukadhani hatukuumbwa bila lengo, Na tusidhani kwamba kwake tutarudi, sababu Allah anaenda kutuhukumu. Na kutuhukumu kwenyewe kila mmoja ataulizwa, uliumbwa kwa ajili ya jambo kadhaa, umelifanyia kazi kadri gani? Aya hizi mbili zinatuonesha wazi kwamba tuwe na malengo katika tulio nayo. Hadithi hii tunaoifikia tumeshaielezea. Lan tabraha kadama abdin. Hii ni nyingine kwa maana ile ile. Hii hadithi inasema, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqtanimu khamsan qabla khamsin, faidika na matano kabla ya matano. La kwanza, shababuka kabla haramika, faidika na ujana wako kabla ya uzee wako. Shababuka kabla haramika, faidika na ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka kabla sakomika, faidika na afya yako kabla hujaumwa. La tatu, waghnaka kabla fakrika, faidika na unachokimiliki kabla hakija kuondoka mkononi. Leo hii unazo pesa mbili tatu, faidika nazo kabla hazija kutoka mkononi, ukawa ni fakiri. La nne, wafaraghaka kabla shughulika, faidika na free times zako kabla hujawa busy. Zipo free times zinajitokeza, faidika nazo kabla hujawa busy, maana utapokuwa busy utakosa hata muda wa kuyafanya baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unayahitaji. Wahayataka kabla mautika, faidika na uhai wako kabla hakija kujia kifo. Ahadithi zote hizi zinaashiria malengo, kuwa na malengo maishani, maana kuna kifo kinakuja. Kuwa na malengo ukatumia afya yako kuyaendea hayo malengo, maana kuna maradhi yanakuja muda wote. Kuwa na malengo na kipato chako unachokiweka mkononi kitumie kwa malengo yaliyo sahihi, maana kuna siku kipato kitakutoka. Kuwa na malengo, itumie afya yako kwa mambo yaliyo sahihi, maana kuna wakati ugonjwa utafanya nini? Utabisha hodi. Kuwa na malengo katika ujana wako, maana kuna siku utakuwa mtu mzima. Mtu mzima hana nguvu ya kufanya jambo. Hizi ni ahadithi zote watu wamesoma elimu hii, lakini kwa kuwa hawana uwezo wa dini hawajui kwamba haya yamo ndani ya dini yao. Kwa kuwa yule aliyekujia kuwasomesha aitwa John na ametoka Ulaya, ametoka Marekani, wanafikiria John ndio kaja anajipya, na hali ya kuwa huyu John wameyachukua kwa Waislamu. Kivipi? Itakuja siku utaambiwa waliyachukua vipi. Itabidi tutumie projekta kidogo hapa, pana picha muione, inaweza ikatusaidia. Washa projekta, changamka, tusave muda, maana tumebakishwa ni dakika 12. Unafungua lens Uifungue lenzi vizuri ndio inawaka. Kile kiwaya ndio kinazuia isitembee vizuri. Unakipandisha juu alafu nasukuma lenzi huko ndani. Ah, imeshawaka si blue hiyo. Hili somo yani ni ngumu kwenda nalo bila kutumia picture.